Tunapozungumzia maisha na uhai, tunazungumzia afya. Tunapozungumzia kazi, mtaji mkubwa ni afya. Tunapozungumzia biashara, msingi muhimu ni afya. Na yote tuyafanyayo yanategemea afya njema. Kwa kuzingatia hilo, Alfatah TV Online inakuletea wataalamu mbalimbali wa masuala ya afya na tiba katika kipindi cha Tiba na Siha
Lengo la serikali yoyote kwanza kabisa ni kuhakikisha afya ya jamii ni jambo la mwanzo. Bila ya afya ni tabu kufanya maendeleo. Bila ya afya ni tabu hasa kuishughulikia familia yako. Na maradhi yoyote unayojua wewe yanayosababishwa na bakteria au virus hayana njia ya kuondoka zaidi ya chanjo.
Kwa sababu wagonjwa wengi wanakuja hapa hospitali hawajijui kama ni wagonjwa wa presha, lakini anakuja anaumwa kidole, lakini ukimpima presha unaweza kukuta na presha 200 na presha 250, mpaka unabidi unamuuliza umekuja mwenyewe hapa hospitali, na kwamba daktari, mimi nimekuja mwenyewe.
Kama unajua, kama sekta ya afya ni sekta muhimu sana katika nchi yote duniani, ni mhimili mkubwa wa uchumi, ambapo kwamba watu wakiwa na afya bora wataweza kujenga nchi yao vizuri zaidi, lakini vile wawekezaji wanakuja katika nchi hiyo wanapata moyo kuona kwamba nchi hii kweli ipo tayari kwa uwekezaji.
kila siku za Alhamis saa 11 kamili jioni. Usikose. Alfatah TV Online, dira ya umma.
Habari za wakati huu wapenzi watazamaji wa AlfatahTv Online, ni siku nyingine tena tunakutana hapa katika kipindi chako pendwa cha Tiba na Siha. Kipindi hiki kinakujia kila Alhamis inapotimu saa 11 kamili jioni, lakini pia siku ya Jumamosi inapofika saa 2 kamili asubuhi. Na kupitia kipindi hiki basi utapata nafasi ya kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanahusu afya zetu. Inayekukaribisha katika kipindi hiki siku ya leo ni mimi Khadija Juma, na hapa studio niko na ndugu Said Mapur Said. Yeye ni muuguzi na mkunga kutoka kituo cha afya cha Sebleni. Na siku ya leo tutaenda kudadavua mada muhimu kabisa. Hivi umeshawahi kujiuliza, je, mumeo huwa anakusaidia vipi kipindi cha ujauzito? Lakini wewe kama mume au baba huwa unamsaidia kwa namna gani mkeo inapofika kipindi cha ujauzito? Hivyo basi kwa siku ya leo tutaenda kuangalia mchango wa mume kwa mke kipindi cha ujauzito. Tukukaribishe sana uwe nasi ili uweze kujifunza mengi zaidi. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Bila shaka ni mara ya pili kufika hapa.
Kabisa, hii ni mara ya pili kufika hapa.
Tunajivunia sana kuwa na wewe.
Nashukuru sana.
Mtu anaweza akajiuliza mchango wa mume kipindi cha ujauzito, mchango gani? Hivi ni kwa nini tunasema mume ana mchango kwa mkewe kipindi cha ujauzito?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali lako, na hii ni mada muhimu sana kuweza kufahamu mchango wa mume kwa mke kipindi cha ujauzito. Kama tunavyojua kwamba vipindi hivi vimekuwa vikiandaliwa na idara ya uuguzi na ukunga kutoka Wizara ya Afya kupitia division ya uuguzi na ukunga. Na ndio maana tumeona sasa iko haja ya kuhakikisha tunaandaa vipindi kama hivi. Sasa tufahamu kwamba kuna umuhimu mkubwa sana baba kutoa mchango kipindi cha mama anapokuwa mjamzito, kwani hii inatoa msaada mkubwa kuhakikisha afya ya mama na kitoto ambacho kimo ndani ya tumbo vinaimarika. Sasa iko misaada mingi ambayo baba kama baba anatakiwa kuitoa, na miongoni mwa misaada hiyo ni msaada wa kisaikolojia pamoja na kihisia. Wakati mama anapokuwa mjamzito, kuna mambo mengi sana yanampitia. Kwa hiyo ni muhimu sana baba kama baba kuhakikisha anatoa upendo, kuhakikisha mama anapata kufurahika vizuri, ili kuhakikisha afya ya mama na afya ya mtoto inaimarika. Kwa hiyo tunaona kina mama wengi ambao wanabeba ujauzito wanapitia kipindi kigumu sana. Unaweza kumkuta mama amejiinamia tu, kumbe ana msongo wa mawazo. Kwa hiyo baba kama baba ana wajibu sasa wa kutoa msaada wa kuhakikisha anakuwa karibu naye na kukaa na kumliwaza na kumuuliza kitu gani ambacho labda anakipitia, ili kuhakikisha anaondokana misongo ya mawazo ambayo inaweza ikapelekea kupunguza afya kwa yeye mama na kupunguza afya kwa mtoto ambaye yuko tumboni. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha msaada huu unapatikana. Lakini msaada mwingine anaopaswa kutoa mume ni lazima atoe msaada wa kimwili. Kama tunavyojua kwamba mama anapokuwa mjamzito kuna baadhi ya vitu, kuna baadhi ya kazi anatakiwa apumzishwe.
Kwa hiyo iko haja ya baba basi kutoa msaada, mfano kazi za nyumbani, mfano kupika, kuosha vyombo, kufua. Kazi kama hizi anapaswa baba kama baba azifanye ili kumpumzisha mama kuzifanya kazi hizi. Na tunashauri sana wakati mwingine mama anapofanya kazi ngumu inaweza ikapelekea sasa kuharibu ujauzito. Kwa hiyo kipindi hiki ni muhimu sana kuhakikisha mama anapumzishwa na kuchukua nafasi baba kuhakikisha kimwili mama anapumzika. Lakini pia kimwili tunashauri sana kumsaidia kwenye vyakula. Mama kama mama anahitaji mwili wako uimarike zaidi. Kwa hiyo baba anapaswa kuhakikisha anamletea vyakula ambavyo atakavyokula vitamsaidia kuimarisha afya yake, lakini pia na kuimarisha afya ya mtoto. Lakini msaada mwingine ambao baba kama baba anatakiwa kutoa ni msaada wa kifedha. Tunajua wakati mwingine tunashauri kina baba waambatane na wenza wao kwenda kliniki kufanya vipimo, lakini inafika wakati pengine kabanwa na kazi baba. Kwa hiyo hapa anapaswa kutoa msaada wa kifedha. Pesa hiyo itakuwa ni nauli, lakini pesa hiyo inaweza kumsaidia pengine amekosa dawa, kuna vipimo vimekosekana, ikawa ni msaada kwake kwenda kufanya vipimo na msaada kwake kununua dawa ambazo alizozikosa. Kwa hiyo ni muhimu sana kina baba pia kutoa msaada wa kifedha kwa wake zao kipindi cha ujauzito. Lakini chengine ambacho tunashauri kina baba kutoa msaada, kuhakikisha sasa anashiriki katika elimu za uzazi kwa kina mama. Kwa hiyo baba naye ni lazima, tunaposema sasa leo tunatoa elimu za uzazi, baba awe kipaumbele na mwenza wake kwenda kushiriki ili kufahamu sasa kumbe elimu ya uzazi inatakiwa iwe hivi. Mke wangu changamoto zikimtokea kipindi cha ujauzito, kumbe tunatakiwa kuchukua hatua hii. Kwa hiyo baba ana hapa pia ni muhimu sana kuweza kushiriki katika elimu za uzazi. Lakini pia mchango mwingine ambao baba kama baba anatakiwa awe nao ni lazima sasa afanye maandalizi kipindi cha ujauzito. Unajua kipindi cha ujauzito ama wakati anakwenda kujifungua mama, lazima nyumbani kuwe na maandalizi. Baba afahamu wakati mama yuko kwenye uzazi kaenda kujifungua, nyumbani watoto pengine wanatakiwa wakae na nani. Kwa hiyo hili pia ni jukumu la baba kuhakikisha anaandaa mazingira pale nyumbani, kuhakikisha wanapotoka nyumbani pale wanapobakia watoto wanabakia na mtu nani. Kwa hiyo wabakie katika hali salama. Kwa hiyo kama baba akitoa michango kama hii itasaidia sana kuimarisha afya ya mama na afya ya mtoto wakati mimba inalelewa vizuri
Wanawake wengi kipindi cha ujauzito huwa wanakuwa na hisia tofauti tofauti.
kabisa.
Wapo ambao wanakuwa na hasira muda wote, mwingine analia tu, lakini mwingine anakuwa na msongo wa mawazo. Sasa umegusia suala la baba kumsaidia mkewe kihisia. Anawezaje kumsaidia kihisia ili aweze kuwa sawa?
Sawa, asante sana. Unajua kina mama wengi mara nyingi sana hasa hasa hawa ndo kwanza anabeba ujauzito. Mara nyingi anaweza akajiuliza kipindi cha kujifungua itakuwaje? Pengine kipindi nishapata mtoto, kumlea, kumnyonyesha itakuwaje? Kwa hiyo haya yote lazima baba kama baba akae naye na kumwelekeza kama hichi ni kipindi cha kawaida, na tunatoa ushauri sana kuweza kushiriki katika elimu ya uzazi, ili sasa tunapotoa elimu za uzazi, pengine mama wakati wa kujifungua itakuwa hivi, ama wakati anapomlea mtoto itakuwa hivi, itakuwa vizuri sasa baba naye kuhakikisha anampa ile elimu ambayo inaweza kumsaidia kuondokana changamoto ya msongo wa mawazo.
Endapo akikosa msaada huu wa kihisia, inaweza kuleta madhara gani kwa mama mjamzito?
Kuna madhara mengi ambayo yanatokea kwa kina mama ambao wanakosa misaada kutoka kwa waume zao. Kama unavyojua kwamba kina mama anapokuwa mjamzito kuna misongo ya mawazo inampitia. Kwa hiyo mtu yoyote anayepitia msongo wa mawazo lazima kuna vitu anaweza akavikosa. Ukiwa na msongo wa mawazo, hamu ya kula itaondoka, hamu ya kunywa maji itaondoka. Kwa hiyo mama mjamzito ambaye hamu ya kula imeondoka, kuna hatari ya kupata changamoto ya upungufu wa damu, kuna hatari ya mtoto kukosa lishe ndani ya mwili. Kwa hiyo kuna madhara mengi sana ambayo yanaweza katokea wakati mama anapopitia katika msongo wa mawazo kama hivyo.
Na kushiriki kwa kina baba kushiriki katika elimu ya uzazi pamoja na kuwasindikiza wake zao kliniki ni swala ambalo limekuwa zito sana kwa wanaume wengi. Unafikiri ni kwa nini?
Ni kweli kumshindikiza Baba mke kwenda kwenye elimu za afya ni swala limekuwa zito, lakini kwa kutokuwa na elimu tu. Sasa tumeyaona hayo, ndio maana sasa tunatoa elimu za umuhimu wa baba kumsindikiza mwenza wake kwenda kupata elimu ya uzazi. Kwa hiyo hili kwa sasa kidogo kina baba wameanza kushiriki kikamilifu.
Na unafikiri ni namna gani ambayo ni bora zaidi ambapo baba anaweza kushirikiana na mama au mume anaweza kushirikiana na mkewe katika kipindi hiki chote cha ujauzito mpaka kujifungua?
Kama ambavyo tumekuwa tukitoa elimu za afya ni kuhakikisha baba anafahamu umuhimu wa kumpa msaada na kushirikiana kuilea ile mimba. Tunawashirikisha hivi kwa sababu tunapotoa elimu, mfano elimu ya dalili za hatari kwa mama mjamzito, namna ya kutumia zile dawa. Sasa baba anaposhiriki pale, wote watakuwa wanapata ile elimu kwa pamoja. Kwa hiyo inawezekana mama amesahau yale ambayo tuliyomuelekeza. Kwa hiyo kama baba alishiriki pale, inakuwa ni rahisi kumkumbusha namna ya kutumia dawa. Inawezekana anatakiwa atumie dawa kila siku mara tatu, mama ametumia mara moja, anaweza kumkumbusha leo hujatumia dawa. Lakini inawezekana dalili za hatari tushaelimisha, lakini mama zimemtokea dalili za hatari. Kwa hiyo ikiwa baba alishiriki, basi inakuwa rahisi kufahamu hii ni dalili ya hatari tulielekezwa, kwa hiyo iko haja ya kurudi kituo cha afya. Kwa hiyo tunaona mashirikiano hapa yanakuwepo pindi ambapo watakapokuwa pamoja wanapofanyiwa huduma.
Na mtu labda ambaye anatazama kipindi hiki, baba au mume, anaweza kufikiria kwamba mazingira ya hospitali nimlete mke wangu nachanganyika na wanawake wengine, inaweza ikawa ni shida kwake kidogo. Una lipi la kumwambia?
Inawezekana kweli anaona pengine tabu kufuatana na mwenza wake kutokana na mchanganyiko wa wanaume na wanawake, lakini tumeweka mazingira mazuri katika vituo vya afya kuhakikisha kwanza baba anapokwenda na mwenza wake anatakiwa kuhudumiwa mwanzo. Hicho tumetoa kipaumbele, na hicho ndio watu wengi sasa wamekuwa wakija kuhakikisha tunatoa kwanza huduma rafiki, lakini kuwapa kipaumbele kwa mama ambao wanakuja na waume zao. Kwa hiyo hili liko vizuri na mambo yanakwenda vizuri sana.
Sawa sawa. Na huwa labda mnatoa ushauri wowote kwa wajawazito wakija kuhusu kuja na waume zao kliniki?
Ushauri tunautoa na tunatoa mishauri mingi. Kwanza tunatoa ushauri kuhusu vipimo. Vipimo vinatakiwa watu wote tunawafanyia vipimo na tunawapa majibu kwa pamoja. Kwa hiyo tunapofanya vipimo na tukawapa majibu kwa pamoja, hii inawasaidia wao kufahamiana kiafya, lakini pia inawafanya kuwa kitu kimoja na kuwa sasa kumbe tunatakiwa tuwe hivi, tunatakiwa afya zetu ziwe hivi. Kwa hiyo tunatoa ushauri pindi ambapo wanapokuja wakiwa pamoja.
Kutokana na hali ya maisha ya sasa, pirika ni nyingi sana. Baba kuanzia asubuhi kazini mpaka usiku. Sasa huenda kuna vipindi ambavyo amekosa kuhudhuria na mkewe clinic. Unafikiri au unashauri ni kipindi gani hasa ambacho baba anatakiwa apunguze majukumu yake yote, ajitahidi iwezekanavyo aweze kuhudhuria kliniki na mkewe?
Kiufupi, ndani ya ujauzito wote mume anatakiwa atoe mashirikiano, lakini kipindi hasa ambacho anatakiwa awe karibu naye ni kipindi cha miezi ya mwanzo, miezi mitatu ya mwanzo. Na tunasema mama anapopata ujauzito tu anatakiwa ahudhurie clinic, hasa hasa anapoona dalili zile za hatari. Na siku muhimu sana ya kushiriki baba ni siku ya mwanzo ya mama anapokwenda kufanya clinic, kwa sababu pale tunataka tupate vipimo kwa pamoja. Tukivipata vipimo kwa pamoja, sasa tutajua kitoto ambacho kimo tumboni hakitoathirika, kwa sababu kuna baadhi ya vipimo kama haviendani kitoto kinaweza kikaathirika baadaye. Kwa hiyo kipindi muhimu sana cha kuhakikisha anakuwa naye karibu ni kipindi cha miezi ya mwanzo. Hicho ndio kipindi muhimu sana. Na siku ya kwanza kwenda clinic ndiyo siku muhimu sana ya kuhakikisha baba anashiriki na yeye ili kupata vipimo vyote kwa pamoja na kuweza kuwapa majibu kwa pamoja na kuwapa maelekezo namna ya kuilea ile mimba.
Una ujumbe gani kwa jamii au wanandoa kuhusiana na kusaidiana katika kipindi chote cha ujauzito mpaka kujifungua?
Ujumbe kwa jamii, tunatakiwa tufahamu. Najua tunapoingia kwenye ndoa jambo tunakubaliana kwa pamoja, na tunapotaka kutafuta kitoto tunakubaliana kwa pamoja.
Kwa hiyo ikiwa tunakubaliana kwa pamoja, na inapotokea sasa mama tayari amekuwa mjamzito, lazima tuwe pamoja kuhakikisha ujauzito tunaulea kwa pamoja. Kwa pamoja kama tutashirikiana, basi tutaweza kupata vizazi vyenye afya bora zaidi. Nataka nisisitize tu kwamba sasa wanaume wengi kweli wanakuja kwenye vituo vya afya, lakini wanaume wengi wanapofika pale anauliza, nataka nitoke saa ngapi hapa? Mimi naenda kazini. Nataka niwaambie wanaume, ni lazima utenge muda kama ambavyo mlitenga muda mkakutana mkaoana, na hichi kipindi ambacho cha ujauzito tenga muda. Ukiambiwa leo ni siku ya kliniki, siku hii hakikisha unaitumia kuhakikisha mnafanya vipimo na kuondoka kwa pamoja. Tusiwe na haraka, anataka afike aondoke. Hapana, lazima tutenge muda wa kuhakikisha mimba tunailea kwa pamoja, tusimwachie mwenza peke yake. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha tunailea mimba kwa pamoja. Kwa pamoja kama tutashirikiana, tutapata kizazi ambacho chenye afya nzuri zaidi.
Shukrani sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam, ujauzito si wa mama pekee, ni safari ya wote wawili. Kama ambavyo mlishirikiana mpaka mama huyo akapata ujauzito, basi muendelee kushirikiana kipindi cha ujauzito na hata baada ya kujifungua. Mpaka hapo hatuna la ziada ndani ya kipindi cha Tiba na Siha kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Khadija Juma, lakini pia tulikuwa naye ndugu Said Mapur Said. Yeye ni muuguzi na mkunga kutoka kituo cha afya cha Sebleni. Mada ambayo tulikuwa tukiangazia siku ya leo ni mchango wa mume kwa mke kipindi cha ujauzito. Shukrani sana kwa kuwa nasi, tukutane wakati mwingine.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.